Tusingeweza kufanya hivi kwa uzuri. Naomba pia nimkaribishe mtumishi wa Mungu ambaye pia tumekuwa naye kwenye semina hii, sio semina tu hii, tangu tumefika hapa, tulianzia kule kijiji cha Namatula, tumekuwa pamoja naye, tumekuja hapa mjini Nachingwea, tuko pamoja naye. Kwa hiyo ninaomba atoe neno la shukrani.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Naitwa Mchungaji Magamba. Ninakushukuru wewe ambaye umekuwa pamoja na sisi ukitutia moyo kwa kile ambacho Mungu amekujalia. Neno la Mungu linasema kwenye waraka wa Paulo kwa Wagalatia ile sura ya 6 mstari ule wa 9, tena msichoke katika kutenda mema, kwa maana tutavuna kwa wakati wake, msipozimia roho. Kwa kile ulichokifanya, kadiri ambavyo utaendelea kufanya bila kuchoka, bila kukata tamaa, Mungu ataendelea kukuzidishia. Na zaidi sana tutavuna wakati ule Kristo atakapokuwa amefunuliwa katika ufalme wake, kwa sababu hujapoteza, umewekeza. Na kwa namna hiyo Mungu aendelee kukubariki kazi zako, bariki kile unachokifanya, bariki familia yako na majukumu yako yote. Mungu apate kukuonekania. Kwa kupitia kile ulichokifanya, ninajua umefanya kitu kikubwa. Unaweza ukaona kama kidogo, lakini mbele za Mungu umefanya kitu kikubwa sana, kwa sababu kimetuhudumia sehemu kubwa, kimesimama na sisi katika utumishi huu. Na zile roho ambazo Mungu ameweza kuziokoa, wewe ni sehemu pia ya kile ulichokifanya katikati ya hao watu waliookolewa. Mungu akubariki sana.
Amen.